Pastor, I'm 27 years. I want to ask you, when is the right time to get married and how do you know you're choosing the right partner?
Yes. Marriage is like, the spirit of marriage is like hunger or thirst. At the right time, you feel thirsty to live with your partner as a married person, not to make love. Making love is as a result of lust. Mtu ameenda kama ile ambao unaona yule dada alikuwa anasema, mtu amesimama nje anasubiri mwenzake. That is lust. And lust is sin. But making love in marriage is holy.
Yeah.
That is why it is called a holy matrimony. It is holy, very religious, and very spiritual. Now, to get married, iko saa ya mtu kuolewa. Kuna waliochelewa, kuna waliokuja mapema, kuna waliooa na kuolewa at the right time. Na at the right time mtu huhisi anataka kuolewa awe na mwenzake, sio anataka kukaa na mtu kimwili. Anataka, unajua kuna mtu anataka kuolewa, ukimuomba urafiki wa kukaa naye kimwili, anataka kuolewa na anajua anataka kuolewa na nani. That's the right time. Lakini ukikaa na mtu as a boyfriend na anataka kukuoa because he is your boyfriend, then that's a waste of time. There is no love in this. Marriage is not making love. Na saa ikifika huwa imefika. Ikifika you feel it in your heart. Na ukichelewa utahisi unachelewa. Na ikiwa mapema utajua mimi naoa mapema ama naolewa mapema. At the right time it is automatic. It is like kikohozi inakuja. But my daughter, the worst thing, who is he and who is she to marry who? And you can be married by the right man or the right woman, then akabadilishiwa roho. That's another problem. Are you married?
Mm-mm.
You have children?
Mm.
How many?
Just one.
Ulimtoa wapi?
Nilipata nikiwa 21 years. Yeah, the person I used to date back then.
Utaolewa tu. Ile kitu natamani mtu afanye, one can stay without a boyfriend.
Mm.
Yes. Jana ulikuwa hapa kwa ibada?
Hapana, nimekam leo.
Umekam leo.
Yeah.
Na una go lini? Una go when?
Today.
Today ndio una go na umekam leo.
Yeah. Mm. Yeah.
Sasa nakushow hivi. Yesterday nilikuwa na preach gospel fulani, yani noma. When I got saved, I had a certain pride kwamba I spent 1 year without a woman, second year, third year. Nikajiuliza, so it is possible. Salvation is real. Naweza nikakaa bila mwanamke na naona wasichana na mimi ni kijana. Hapo sikudanganyi, nilikuwa naringa. Sababu wakati nilikuwa ulimwenguni nilikuwa najiuliza nitakaaje bila hawa. Then nilipookoka nikajua kuna utakatifu wa pili baada ya mtu kuchafuliwa. Utakatifu wa pili, second glory and second honor. Unaona huyu atakapokombolewa na akae bila mwanaume, hakuna kitu utamwambia. Hiyo barabara unakuja nayo ashawahi pita nayo. Ile unataka nayo ashawahi pita nayo. Anajua kama we ni mwanaume ama we unataka kumchezea. So akikaa katika utakatifu, anakaa katika utakatifu. You can decide to stay alone and not lonely, and you become holy, waiting for your holy matrimony. Mwanamke kama huyo huwa anapendeza machoni pa watu na machoni pa Mungu.
Na mwanaume kama huyo hupendeza machoni pa watu na machoni pa huwa ako na usafi fulani wa kiroho. Ndio alichafuka kitambo, lakini huyo mtu ako na usafi fulani. Akiketi ukimuona unajua huyu anaye Mungu. Wewe unamuona tu unajua huyu ako na Mungu. Na kama ulikuwa unataka mtu wa kuchezea na wewe ni mtu wa mchezo, unajua huyu si mwenzangu wa mchezo. Lakini mtu anaweza kusema ameokoka lakini ni wa mchezo, na wewe pia ni wa mchezo wa kuokoka. Na wa mchezo wa kuokoka atacheza na mwingine ambaye anacheza. Hakuna kitu kizuri kama utakatifu. Yaani mpaka upepo ikivuma, upepo ikipiga, unasikia inapita kwa ngozi. Ukilala unajua you are a holy woman. Ukiamka unajua you are a holy woman. Ukitembea katikati ya watu, you know you are different from other people. Anayekupenda akija, unajua huyu ni mtu wa mchezo. Huyu, this is serious man. Hapo mtu huolewa vizuri sana. Si nimekufundisha? But unaona hii maisha, ile maisha ya college, ujana, maisha mengine ni ya utajiri, ni ya uongo. That is why I am this way. I don't want to lie to myself. People expect me to behave differently. I don't want to lie to myself. Sawa mwanangu. God bless you so much.
Amen.